Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Langu jina naitwa Asnati Lusinde na kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa kinaitwa Mjadala. Kuna wenzangu na Mbwana na Nasra. Leo tutaongelea mada ya kuhusu madalali. Kuna baadhi ya madalali wanakuwa ni wana tabia yao ambayo sio nzuri. Dalali anaweza akakupeleka kiwanja akamuuzia mtu wa kwanza, akampeleka tena na mtu mwingine kwenye kiwanja hicho ambacho ashakiuza tayari na anajua kama kakiuza. Dalali huyo huyo anaweza akakupeleka kwenye chumba ambacho anajua kabisa hii nyumba ina matatizo, eza inavuja au inajaa maji kipindi cha mvua, na anajua, lakini anamchukua mpangaji anaenda kumweka pale. Kwa kuwa mpangaji katoka mbali haelewi, kipindi cha masika anapata madhara. Sijui hata inakuwa kwa sababu gani wanakuwa wanafanya tabia kama hizi.
Tamaa. Tamaa. Dalali ni mtu ambaye ana tamaa sana ya fedha. Umeona? Wanatusaidia. Wanatusaidia sana, madalali wanatusaidia sana. Umeona? Sababu wapo madalali wa nyumba kama hivyo ulivyosema, wapo madalali wa viwanja, magari, wapo madalali pia hata hizi simu. Unaweza mtu akakuletea simu akakuuzia mkononi, kumbe naye amepewa auze. Na yule pia ni dalali yule.
Kweli madalali wapo aina nyingi. Tena madalali unajua wana tabia moja sio nzuri sana. Utakuta mtu katoka kijijini huko na biashara yake, kapata tabu, kalima, kachukua gari kaleta hapa mjini. Itapofika sokoni, dalali anawahi kuchukua yeye, atampandishia bei. Yaani ule utakuta mpaka ule mzigo unauzia pale sokoni. Kwa hiyo yani madalali kwa kweli sio watu wazuri muda mwingine.
Sawa kabisa. Kwa sababu kuna mambo ambayo wanayafanya na madalali baadaye anasababisha hasara. Kama alivyosema Danasra, hasara kubwa. Yaani mtu anapata hasara kwa sababu tu ya dalali. Umeona? Na kama alivyosema Danasra hapa, unajua ukienda sokoni umetoka na mzigo wako kama alivyosema, umetoka na mzigo wako shambani huko, labda umevuna mazao yako. Sokoni ukifika wewe huwezi kuuza bila dalali, unajua. Hawakuruhusu. Umeona eh? Hawakuruhusu. Pengine mwenyewe umepanga tu, ili chungwa nikifika sokoni kila chungwa moja nitauza shilingi 50. Wewe mwenyewe umepanga labda ulipotoka huko. Wewe ukifika pale dalali amepandisha ile 150. Umeona mpaka 150.
Kutoka kwenye 50 mpaka 150.
Anajua pale 100 yake.
Yaani mwenye biashara anapata 50, yeye anapata 100.
Anapata 100. Umeona?
Na ndio ndivyo wanavyofanya, ndio maana inakuwa hali inakuwa sio nzuri kutokana na nini, wao wanazidisha bei hata iko kiwanja. Wewe utakuwa unataka kuuza kiwanja chako, utaweka bei nyingine. Sasa kama una shida zako, labda mwenyewe unauguliwa, niuze kiwanja changu ili inisaidie matatizo yangu. Sasa dalali utapomwambia dalali, yule dalali baada ya kutaja bei ile uliotaja wewe, anaiweka ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa kiwanja kitakaa sana kiuziki, hadi shida zako unashindwa kuzitatua kwa ajili ya madalali.
Dhulma. Ile ni dhulma. Unajua madalali wengi ni madhulma. Wanadhulumu.
Unakuta nyumba, mwenye nyumba labda anaiuza milioni 50, yeye anaitangaza milioni 80. Sasa kutoka kwenye milioni 50, kutoka kwenye
Sasa 80 hapo kapunguza 80, yani yeye anafanya mara mbili ya mwenye nyumba. Kama alikuwa nani milioni 80, yeye atapitisha. Yaani anaweka hata yani mara mbili yake.
Nataka sema milioni 200.
sasa kama mwenye nyumba anataka milioni 50, wewe unasema milioni 200. Hii nyumba inauzika muda gani?
Na ndio maana zinapochelewa.
Ndio inakaa sasa.
Kwa sababu basi bora ungekopa labda mwenzako anataka milioni 50, kwa kuwa wewe dalali, basi fanya hata 55. Fanya hata 55 kwa ajili wewe unapata ile milioni 5, kuna kutoa sisi kaza mitasi wapi. Hivi kitu ambacho hujakifanyia kazi yoyote, hujui jasho lake. Wewe kazi yako tu kutangaza, watu wanakufuata kwamba mimi nahitaji nyumba. Kwa mfano ukipata hata milioni 3, milioni 2, kuna ubaya gani?
Na ndio maana hela nyingi za madalali hazina baraka.
Hata kama tuseme labda madalali mpo watatu, mmepata milioni 5, jamani kuna ubaya gani?
Mm. Mm. Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Chumba kinapangishwa shilingi 50,000.
Mm.
Dalali anataka yeye apate shilingi 70,000.
Mm.
Ndio.
Unataka umpite mwenye nyumba, yaani unataka wewe mwenye nyumba umvuke.
Na sio 70 tu. Na 70 alafu kuna ile usumbufu ile. Kuna 2,000 ile kwa ya kukutembeza ile. Inakuwepo nayo pale.
Yaani mtu kaja umeenda kwa dalali, nataka chumba, twende nikupeleke. Kwa ile kukupeleka tu pale nataka umlipe.
Mm. Mm.
Na unavyoenda kumlipa, ukienda kule labda nyumba hujaiafiki, yule dalali atabidi uwe ushamlipa. Kwa hiyo yaani madalali kwa kweli wanatuumiza.
Sana.
Kwa hiyo sasa kumbe mtu akikupeleka tu kuna mshiko unapata.
Eh.
Haya sasa mimi umenipeleka sasa. Ile nyumba sijaipenda.
Eh. Eh.
Inakuwaje?
Ndio unaondoka na mshiko wake lazima umpe.
Unaongezeka. Mm. Eh.
Sijaipenda nyumba na inabidi nitoe pia hela ya kunipeleka.
Eh. Eh.
Yaani haijalishi wewe umeipenda, hujaipenda, lakini kama ni 5,000, 2,000.
Eh. Eh. Ya usumbufu inaitwa. Umemsumbua.
Bwana. Haya. Nikiipenda ndo nampa sasa ile hela ya nani.
Chumba kama mfano chumba kinapangishwa 30,000, si ndio? Kwa mwezi. Unampa 30 yake na ile ya usumbufu. Eh.
Yaani ile 30 inabaki pale pale, yaani kwa ajili ya chumba tu. Na ile kutembea alikotembea ule usumbufu bado unabaki pale pale, kwa sababu ule pale ni usumbufu unamlipa.
Eh. Eh. Mm.
Dalali anakuja anakupa sifa za nyumba, unaenda
Yaani kwamba
Mm.
kuihamia.
Mm.
Kwanza sikiliza nikwambie dada, ile nyumba haina matatizo.
Mm. Mm.
Mwenye nyumba yuko pisi vibaya mno.
Mm.
Baba mwenye nyumba mpole kama maji.
Mm.
Na ninavyokuambia umeme hauna usumbufu.
Mm.
Hizo sifa anazokupa inatakiwa uzigeuze.
Maneno mengi. Hapo unakuta kama kuna kitu anatafuna hivi. Uchomoki hiyo.
Wewe nakwambia nyumba kwanza, yani iko vizuri, nyumba haina matatizo. Kwanza yani mwenye nyumba yani nyumba iko vizuri.
Mm. Mm.
Umeme wa shilingi 10,000 mnakaa miezi mitatu.
Mm. Eh.
Mkienda kwa mwezi watumia umeme wa shilingi 30,000. Umeme wa shilingi 30,000.
Bado maji.
Madalali wanakuwa wana uongo uongo mwingi. Yaani mtu unaingia tu yani unashindwa kuelewa kwamba umeingiaje.
Ni matapeli rasmi.
yaani pale yaani mradi wanafanya hivyo ili mradi wapate.
Mm. Mm.
Yaani
Kwa sababu yani wao wamekaa tu, hawana shughuli nyingine yoyote zaidi ya kutapeli ili wapate ile pesa ya wakimu mahitaji yao.
Mm.
sasa wewe unajua.
Kwa hiyo pale lazima waongope.
Sasa kama unajua kabisa ile sehemu sio nzuri, usiku kuna watu nashangaa ukilala unasikia tu unasikia kama vishindo juu ya bati. Kwa nini usimwambie?
Basnate. Hivi ushawahi kumfuata dalali yoyote yule? Ukaambia nataka chumba au kiwanja, akwambia mimi sina.
Hamna. Hata kama atakuwa hana atakwambia nipe dakika 5 tu hapa. Mimi nakupigia simu nakwambia kiwanja hiki. Atamtafuta hata dalali mwenzake.
Eh. Yaani hiyo utoki. Yaani wewe ukimfuata dalali tu utoki.
Na ukosi chumba lazima upate.
Eh. Ngoja niwape hadithi moja. Ninaye rafiki yangu mmoja hivi wa kike. Umeona bwana? Anambia bwana bwana. Akamwambia vipi mbona wewe jana si ulihamia pale? Eh, vipi mbona leo? Asema bwana tumehamia saa 2 ya usiku hatukulala mpaka asubuhi.
Shida.
Ndio kama alivyosema huyu, mara watu hujua batu nasikia sijui watu wanapita, mara huku sijui kuna mtu kavaa nguo nyeupe kapita, mara mmeshangaa mmevutwa, huyu kapigwa konzi, huyu si kafanyaje, mara mnasikia sauti watu wanacheka cheka za kutisha. Asubuhi ile wamehama na kodi wameacha. Walikodi nyumba nzima.
Akina Zubeda.
Wamehamia jana hiyo.
Hatari. Yaani wamehamia pale, kila kitu wamesheka, kila kitu ndani, kila kitu. Sasa wakasema tupumzikeni asubuhi tupange pange vitu vizuri. Unaambia mara ukavutwa, huyu kapigwa konzi, huyu si kafanywaje, huyu si kafanywaje. Yaani vurugu mechi fujo.
Basi kaka mbwana, usidhani kama huyo ni dalali alompeleka hapo ajui, inaelekea hiyo nyumba ni hawakai wapangaji.
Eh. Anajua. Eh.
Yaani ndio desturi yao, anakuja anatoka, anakuja anatoka. Yaani kwamba wamegeuza nyumba ya chumio tu, mradi wala Wanachuma hela, kesho kahama yule anakuja mwingine, na dalali anajua kabisa ile nyumba sio ya kukaa mtu, lakini mradi tu anakuingiza ile mradi tu ufanye nini, apate pesa.
Eh. Mm. Eh.
Yaani madalali sio wazuri kwa kweli.
Eh. Dalali anaweza na nataka niwaambie watu. Nataka niwaambie watu wasipende sana kutafuta viwanja kipindi cha kiangazi.
Hilo nalo kweli umeliona.
Yaani wasipende, subiri mvua inanyesha nyesha ile, tafuta kiwanja sasa pale.
Maana pale nakopo madimbwi ndio yamejaa na nyumba utajua inavuja haya au haivuji.
Utajua tu.
Kuna mdada anakwambia yani dasnati usiku saa 7 saa 8 mvua inanyesha, nakwambia tunakinga mabeseni tunatoa nje.
Mm.
Wenzenu wanaingiza maji ndani, nyinyi mnatoa nje.
Hatari.
Kawanga. Unapo tumeshika mabeseni watoto wanatoa maji nje. Usingizi wa mvovo kwa mtamu, ndugu yangu, unashika beseni unaanza kutoa maji nje kweli?
Kuna rafiki yangu mmoja ukifika kwake kipindi cha mvua unakuta pale kuna beseni ile imejaa, huku kuna ndoo imejaa, huku unasikia ndui ndui ndui, yani kule kumekimwaga sufuria, huku kumekimwaga beseni, huku kumekimwaga nini, hapo mwenyewe analala hivi yani.
Amani hakuna. Eh? Tena hapo unalipa na bado unatoa na pesa yako unalipa.
Yeah. Mm.
Eh?
Mm.
Mi mvua ikinyesha taa, yani unataaruki ndani vurugu mechi, yani hakuna amani. Unajua hamna kipindi kizuri kama kipindi cha mvua jamani.
Mm. Eh.
Hasa ndani pakiwa hapavuji.
Eh.
Ndani pakiwa hapavuji, nje kuna kimvua kinanyesha. Hivyo unaweza ukaamka asubuhi ukashangaa nje pameloa.
Mm. Eh.
Unasema mvua imenyesha.
Mvua imenyesha leo.
Lakini ikianza mvua ikianza tu wewe ndo wa kwanza kujua.
Alafu
Unaweza toka wapigia simu na ndugu zako hapo mvua imeanza kunyesha.
Kwani mvua mjaiona?
Nini? Ndio hujaiona.
Kuna sehemu nyingine unakuta umepanga hivi, umekaa kwenye chumba alafu kuna kama kunatoka chemchemu hivi.
Na kweli hapo kadhani kama bwana lile swala usema kupanga nyumba au kutafuta nini nyumba, kununua kiwanja.
Mm. Kiwanja. Mm.
Sawa, tutalaumu madalali, lakini na sisi pia kama unavyosema tujiangalie.
Eh. Tusubiri siku za mvua.
Tusubiri kwamba mvua zina, kama una hela yako Asnati sasa hivi wewe iweke tu. Mwezi wa 12 sio mbali.
Eh.
Mvua zinaanza ndio ukatafute kiwanja. Sasa sio sasa hivi tu una hela yako ukamtafute dalali, nitafutie eneo.
Mvua kiwanja toka. Kukavu.
Tena anaenda kutafutia la bei rahisi. Ile mali ile bei ni rahisi.
Mm.
Afu hata kutajia bei ya juu kwa sababu yes anajua pale panajaa maji. Kwa hiyo lazima mbe mwenye nyumba yule muuzaji, bwana hapa si unajua panajaa maji si na nini?
Mm.
Atampanga huyo dalali wanataka hela.
Eh.
Atampanga yule, ataona kweli hapa panajaa maji. Yule mwenyewe mtu mwenyewe anakununua, mimi nishamwambia pale pana maji. Usizanie kama kamwambia, hajamwambia la nini?
Hajamwambia nini?
Ile maji dalali wanataka hela. Basi pale hadi atampanga yule atakubali.
Mm.
Kweli bwana, kweli nipunguze bei mahali penyewe hapa panajaa maji. Sasa kama alikopo 20,000 anaenda kumpiga huyo ananunua 200,000.
Mm.
Sasa wewe unaona sehemu nzuri sijui nini. Sasa subiria mvua.
Mm.
Mvua ikinyesha tu
Mm. Tafrani. Tafrani.
Yaani
Tafrani.
mafiji yanaogelea.
Eh, hatari.
unaanza kutoa vitu juu ya bati. Hii yote kwa sababu hatutafuti kusema kweli hata vyumba, hata kama vyumba unaweza ukatafuta wakati wowote ule, iwe mvua iwe nini, ila pia tu tunafuatilia
Eh.
Basi
hii nyumba naenda kuhamia, mtafuta hata mtu mpe hata hela ya soda, uliza hii nyumba naenda kuhamia na matatizo gani?
Muulize.
ndio maana nikasema tuwalaumu madalali, lakini na sisi wenyewe tuwe makini.
Sasa maana kuna kama hiyo unavyosema kwamba mtu kahamia jana usiku kalipa kodi ya miezi 6, kesho unahama taratibu.
Eh.
Dalali hana shida kwa sababu leo ukitoka dalali hata mpangaji mwingine, maisha yanaendelea.
Anaweza mwingine.
Kwa hiyo lazima tuwe makini.
Eh.
Madalali jamaa wanajua kutuchomeka.
Hatari.
Wanatuchomeka sehemu sio nzuri.
Kuna nyumba moja hiyo special. Hiyo maalum hiyo. Dalali kakupeleka hapa, unachomoa. Kakupeleka hapa, unakataa. Kakupeleka hapa, umekataa. Kakupeleka hapa, umekataa. Unaona, subiri, kuna nyumba moja hilo, jumba hilo, jumba la dhahabu linaitwa hilo. Unapelekwa. Unapelekwa pale pa asubuhi tu unatoa vitu vyako unaondoka.
Msumbufu.
Sio msumbufu, unajua Asnat ni mteja. Umeona bwana? Pengine na niko mimi na mwanangu au na mume wangu na watoto wetu labda wawili.
Mimi chumba ambacho nitatafuta kichumba ambacho kinanitosheleza. Wewe utafuata dalali, alafu madalali ni waongo sana unajua. Wewe utafuata dalali unamwambia bwana mimi nataka chumba hiki, chumba hiki, nataka chumba cha mtindo huu. Hana. Anataka kuforce kupata hela sasa. Anaanza kukupeleka huku, ah bwana mimi sitaki hiki. Unaona bwana, mimi simekwambia nataka chumba fulani. Ah basi kuna nyumba moja hivi, ile hicho utakipata hicho. Anakupeleka tena kwingine. Ukifika kule, mimi simekwambia nataka chumba, ah basi twende huku. Yaani anakuzungusha in short. Umeona bwana? Sasa kila ukimkatalia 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 na yeye alishaikosa huyu subiri, wanakupeleka jumba la dhahabu. Hilo kiingizwa hilo asubuhi tu. Hilo hiyo mnagazwa hatari.
Sasa dalali nashinda. Sasa kama unajua mtu unamueleza bwana dalali, mimi nataka labda nyumba ya aina hii na ya bei hii.
Ya bei hii.
Sasa kwa nini usimtafutie nyumba hiyo ambayo anaitaka? Unaanza kumzurulisha mtu afikia anauza manani kahawa barabarani. Mnapita kila nyumba utafikiri muwaha.
Sasa si anakuwa hana nyumba, kwa hiyo sasa na yeye anataka, anahitaji hela.
Mnapita nyumba zote mnazurura.
Kwa hiyo ndo anachokifanya hicho.
Ndio maana nakwambia ukiingia kwa dalali utoki.
Yaani sio kwamba
Yaani lazima la kwake litimie.
Lazima. Yaani hiyo lazima. Lazima alitimia la kwake utoki.
Alafu kuna hii unakuta kiwanja unauzwa mara mbili. Unakuta mtu kauzwa kiwanja mara mbili. Yaani kiwanja kilishauzwa na wewe unaenda kuuzwa tena. Hizo kesi zipo nyingi sana.
Sana.
Eh? Wewe unauzaje kiwanja mara mbili?
Sana. Si tamaa nimekwambia tamaa.
Yaani ushauza kiwanja mara ya kwanza tayari ushampa mtu. Mshaandikishana. Unatoka kwenda tena unampeleka mtu mwingine kwamba kuna kiwanja tena.
sasa hilo Asnati sio madalali peke yao, kwa sababu hilo swala la mwenye kiwanja na dalali.
Unaenda
Kwa hiyo hao watu wawili wote wanashirikiana, wote wabaya.
Wanashirikiana.
Kwa hiyo alilie pale asilaumiwe dalali peke yake, na mwenye kiwanja pia anahusika.
Sasa ngoja nikupe hiyo.
Muda mwingine unakuta labda yule baba mwenye kile kiwanja ambaye aliuza kafariki, alobaki pale ndo mtoto.
Ngoja nikupe.
Sawa, si ndio sema ndio hao watoto sasa ndio kashakuwa mmiliki. Kwa hiyo ndio mwenye kosa. Kwa hiyo yule dalali yeye katika kile kiwanja kashauza, dalali anamleta mtu mwingine, yeye anamkubalia tena. Kwa hiyo pale kosa la dalali, kosa na yeye pia alipokea zile hela.
Ngoja nikwambie sasa. Madalali walivyo. Mwenye kiwanja yupo mzima. Unaona bwana? Mwenye kiwanja yupo kawaita madalali, jamani mimi eneo langu hili nafanyaje? Nauza. Unaona bwana? Ngapi kwa ngapi? 50 kwa 30, labda milioni 5 kwa mfano. Unaona bwana? Sawa sawa. Dalali anachofanya yule, pap, anamtafuta dalali mwenzake. Bwana sikiza, kuna mtu nishampata mteja huku, nataka nimpige. Kile kiwanja kile kishauzwa kile, kimeshauzwa kile. Sasa sikiza, kuna mtu kaja, tunafanyaje? Anasema mimi sasa mimi ndo mwenye eneo sasa, dalali mwenzake sasa. Mimi nitasimama kama mwenye eneo. Mimi nitasimama kama mwenye eneo.
Mwenye eneo.
Kwa hiyo ukifika pale dalali anakuonyesha bwana, huyu ndo mwenye eneo. Ah, huyu ndo mwenye eneo. Safi. Hey, unasemaje bwana? Ah, ndio bwana, hapo ameshakwambia bei huyu eh. Ameshaniambia bwana shilingi unalipa.
Lakini nikwambie kwa bwana, natakiwa na sisi pia tuwe makini. Kwa sababu gani nikwambie? Unapoenda kununua kiwanja, kuna wajumbe, kuna mwenye yaani wa mipakani mwako.
Sawa sawa.
Ilikuwaje wewe utoe hela bila wa mipakani mwako kuonana naye, kuna kuambia kwamba huyu ndo aliyepakana na mimi? Wewe ulitoa toa hela kweli, uko makini? Kwa hiyo na sisi pia tuwe makini.
Sasa Dana, huyo aliopakana naye wewe unamtafutia wapi?
Subiri nikwambie, wewe unapoenda kununua kiwanja sehemu, mfano unakuja kununua nyumba hii, si ndio? Nyumba hii si mwenyewe fulani, nyumba ya pili, mwenye nyumba ya pili amjui? Si anakuwa anamjua?
Unamjua.
Ehe. Kwa sasa inabidi mwenye nyumba ya pili yeye ashirikishwe pale katika lile eneo, kwamba yule si jirani yako, ndio jirani yako. Sasa anakuja kama mimi tu dalali, nakwambia yeye ndio nyumba yangu, yule mwenye nyumba ya pili pia unamshirikisha au inakuwaje? Ndio yale sasa nakwambia sisi wote tunafanya nini? Tunatakiwa tuwe makini kuanzia muuzaji na wale majirani, kwa sababu ukiona leo kafanywa mwezio, kesho utafanywa wewe.
Sasa huyo mwenye kiwanja mwenzako mliopakana naye, hivyo viwanja mliopakana, kuna mmoja anakaa Kimara, mmoja anakaa Kurasini, mwingine anakaa Mwenge, wewe wajui.
Alafu yote hamjajenga.
Wote mjajenga kiwanja kitupu cheupe. Wewe unaanzaje kuwatafuta?
Je, subiri. Je, huyo mwenyekiti atakuandikisheni hati pale anatoka wapi?
Mwenyekiti mwenyewe anaingizwa kwenye timing.
Sasa ndio maana nachosema sisi utani tusiwalaumu wa madalali peke yake. Na sisi wote tunaojumuika hapa tuwe makini na tunachokifanya. Tusiwalaumu pia madalali tu, kwa sababu dalali pale asingeuza bila mwenye kiwanja.
Na dalali pale asingeuza bila mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Mm.
Je, huyo mwenyekiti wa serikali za mitaa alitoaje hati na kati pale mara kwanza kashapauza, najua kabisa nilimuuzia fulani? Ona wewe kama wewe ni mwenyekiti watu wa eneo lako na wajua. Leo anakuja mwingine anakuambia hapa na pangu mimi, na kati wewe pale unajua kabisa ulimmilikisha fulani. Kwa nini yule anauza unakubali? Kwa hiyo wote hao wana makosa.
Kwa hiyo wanakuwa wanalogwa.
Hapo na pagumu. We! We! We.
Sasa inakuwaje?
Hey.
Kumbe sasa kama prosesi zote hizo zipo zitakuwa mtu upitie. Kwa nini viwanja vinauzwa mara mbili?
Yaani hapo ndo pa kushangaza.
Nakwambiaje? Yaani hilo la kulogwa hilo limo nalo.
Pigwa na maiviza.
Kuna dalali mmoja mimi kanaambia kabisa, mimi unanzululisha. Yaani unzululishe tu unzululishe. Mimi ukiingia utoki. Kwa nyayo. Eh?
Lazima, yani kama kiwanja lazima upate na kama nyumba lazima ipatikane.
Eh. Utanunua tu. Eh, utanunua tu.
Hata iwe katikati ya bonde.
Utajua mwenyewe.
Yeye anachotaka kuuza.
Kaogelea na samaki huko, inafika kipindi cha mvua,
Utajua yeye anachotaka auze.
Eh.
kambale wako nje ya uwanja.
Eh, na ndio maana hela zao wale. Wewe angalia madalali wengi hela zao wanazifanyia nini? Hakuna wanazifanyia dhulma.
Wale mtihani sana.
Mm.
Wadalali wengi wamevurugwa sana aisee.
Sasa kwa mfano Dasnati sikiliza, umehaso, umefanya biashara kwa tabu, labda uko sokoni mwenyewe uko unadunduliza hela zako, umedunduliza hela zako labda mwaka mmoja, kwa mwaka ndio umedunduliza hela zako kwa kiwanja. Sasa nikatafute kiwanja mimi. Unafika kule unadhulumiwa. Au unapelekwa kwenye mabonde. Mvua ikinyesha kile kiwanja chako ndio kinakuwa chini kiasi kwamba yani
Shimo ya maji yote yanayotoka huko yanatoka huko, maji yote yafanya nini?
bwawa yanafikia kwako wewe pale pa.
Yanafikia kwako wewe. Kweli pale utakuwaje?
Si dhulma hiyo.
Baadaye unaambiwa hama, ukiangalia uwezo wa kuhama hauna.
Mm. Huna
Hauna.
Ukiangalia yani uelewe ufanye nini. Yani wako umekaa kaa wanapiga makelele, hameni mabonde. Sasa nahama naenda wapi?
Mm.
Na watoto ukiangalia watoto wengine ndio wako shuleni wanasoma, shule yenyewe na yenyewe iko bondeni vile vile.
Mm. Mm.
Shule iko bondeni, Sehemu msikiti uko bondeni, yaani mpo bondeni tu.
Ikifika usiku unasikia
Unacheza na chura.
Unakuta zile si ndo nini chura hizo. Wanapiga kelele. Kiukweli madalali jamani, mnachokifanya sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri kabisa.
Mm. Hatari, hatari sana.
Kama unaona hii nyumba jamani usiku inatoka moshi, hebu mwambie mwenzako.
Mm.
Sawa, tunatafuta riziki.
Tunataka pesa.
Eh.
Ni kweli tunatafuta pesa, lakini mtu anakuaje, mtu umelala usiku unasikia mtu anatwanga pembeni jamani.
Eh.
Sasa lakini jamani, sikia nikwambie.
Unasikia mtu anatwanga di
Eh.
Nimeamka toka asubuhi, wanangu hawajapata hata kikombe cha chai.
Mm.
Anakuja mtu nimpeleke pale kwenye nimpeleke kwenye kiwanja. Najua kabisa pale patatoka maji. Nafikiri nitakosa kumpeleka.
Ah, lakini sasa Danasra, we dalali.
Nitampeleka. Sawa.
Sawa? Umeshapeleka watu labda kwa mwaka mzima. Umeshapeleka watu kwenye vyumba, kwenye viwanja, umepata hela. Si ufungue biashara. Fungua biashara.
Hapo sawa.
Sasa leo ukipata ile hela, hurupu. Imeliwa, ndio hela zao zilivyo zile.
Na hela za madalali unafikiri zina nuru? Hazina hata nuru.
Yaani ukipata hela hurupu. Kesho akiamka na sumni, aenda kukaa tena kijiweni. Sasa ukifika wewe umefika pale ushamwambia nataka kiwanja cha milioni 2.
Nakutafutia bonde moja matata unabaki nalo unahangaika nalo.
Utajua mwenyewe kama utaenda kulima mboga mboga au utaenda kujenga nyumba.
Kama utatia miogo humo au utafanya nini?
Eh.
Yaani yeye ajali, yeye anakupeleka
Utafuga
Miogo kwenye maji
pale.
kama utafuga samaki unajua mwenyewe.
gani? Labda ufuge samaki au ulime mboga mboga.
Napata dagaa.
Sasa ulime miogo kwenye bonde la maji, kuna miogo utakuwa.
Jamani.
Miogo inaoza.
Mm.
Sasa pale labda ukalime mboga mboga tu.
Mm.
Akirudi nyumbani kwake mpana na mifuko yake ya dagaa akashaiweka pembeni, analinga mchele umenyooka, mama mtu uweke hapo jikoni.
Eh. Wanamke mmoja sasa wale.
Kesho sasa ila sasa hizi zinapatikana kirahisi, asichelewi kwanza.
Ha.
Yaani hiyo naambia bandika mboga, bandika ugali na kuja na mboga.
Wale wanawake kama 8 hivi.
Dakika 5 tu.
Waliooa baki na michapuko kama wote.
Mm.
Madalali bwana anachokifanya sio kizuri bwana. Mtu unakuta umekaa ndani unasikia nguo inaungua.
Mm. Mm.
Kugeuka hamna alowasha moto.
Mm. Mm.
Ndani afu dalali anajua kabisa mchoka kama hii nyumba hii ya nani ya kucheketulia, lakini dalali ya wazi.
Kuna nyumba pale.
Anakusifia, unajua anakusifia. Kwanza nyumba haina matatizo, nyumba haina shida, maji pale hapo, lakini nyumba ina matatizo kama yote.
Mm.
Hakwambii chochote.
Kuna nyumba mpaka leo imeshtukiwa kwa mtaa mmoja hivi imeshtukiwa sasa hivi. Ni watu si wanaopanga, si ndio wale wale anatoka nyumba hii anaenda nyumba hiyo nyumba hiyo.
Wanazunguka, muda mwingine wanazunguka tu mtaa huo huo.
Wameshtukia mpaka leo sio na mwaka ina mtu.
Hapangi mtu yoyote.
Kila mtu ukipeleka kwa najua.
Sasa hapo akitaka kumpangisha mtu ndo amtoe maeneo ya mbali.
Ya mbali.
Hapo atapata tu mtu.
Mm.
Yaani ndo
Kwa Dar es Salaam atatoka mtu huko mbali, natafuta chumba nini? Ai, kuna nyumba pale nzuri sana, yaani nyumba haina matatizo.
Wanapamba hao.
tena sasa na hapo kwa ongo nakwambia, yani alipanga mtu mmoja tu na familia yake yote.
Mm. Kaondoka vipi? Kaondoka juzi juzi tu hapa kaondoka.
Juzi tu kaondoka, kumbe ile nyumba ilikuwa na wapangaji kila mmoja. Yaani alikuwa mtu mmoja ndo alikuwa amepanga.
Eh.
Ameondoka juzi kajenga nyumba yake wapi sijui huko.
Eh.
Muongo ulimuona katela jenga.
Mm.
Akatena kiwanja alikushirikisha. Yaani pale ataka kumuingiza mtu kwenye tatizo pale.
Hatari. Kwa dada mmoja ananiambia, "Bwana, unamjua dalali?" Nikamwambia namjua. Nahitaji chumba mimi. Nikamwambia nahitaji chumba eh. Twende. Nikampigia dalali, vipi una chumba? Akaniambia nacho chumba kimoja kiko vizuri kweli kweli, hicho hatari hicho. Nikamwambia hatari eh, hatari. Kiko sawa, labda kiko sawa. Twenzetu, twenzetu. Ah, yaani mimi ambaye sio mpangaji yani ndo
Ambaye hutaki hicho chumba.
eh.
Waelekeze kabisa.
Mm. Hatari. Yaani mimi ambaye ndo nimempeleka yule mtu nikamwambia, yaani mimi nilompeleka yule mdada, nikamwambia usipange. Achana na hii sehemu.
Umeona kabisa kwamba hii sehemu haifai.
Eh. Mbaya, sio nzuri. Alafu hatarishi ana mtoto.
Sio vizuri kwa sababu unakuta muda mwingine mvua inaweza kanyesha usiku.
Mm.
Mvua inapoanza kunyesha usiku unakuta muda mwingine upo kwenye usingizi mtu kalala. Inaleta hatarishi kwa sababu unakuta mvua imejaa, yani maji yamejaa ndani.
Mm.
Ndio kama hivyo umechelewa kuchota maji, labda unakuta kebo ziko chini, ikatokea
Mm.
Umesikia nani?
shoti inasababisha
Mm.
Umesikia Dasnati, licha usiku tu.
madhara.
Wewe binadamu unaweza ukawa umetoka labda umeenda kwenye shughuli zako, pale nyumbani umeacha watoto, mvua likanyesha.
Mm. Mm.
Hujui kama ni hatari?
Mm. Alafu una nyumba nyingine sasa unapelekwa.
Pale kama wanavyosema unakuta maji yamejaa ndani, watoto wale unategemea nini wewe dalali kule unapeleka wenzio katika chumba kama hicho?
Kuna moja hiyo nyingine unapelekwa katika nyumba shimo la choo liko ndani. Yaani ile shimo la choo liko ndani ya nyumba.
Na hizo nyumba ziko nyingi sana.
Eh.
Jenga uza zipo nyingi sana.
Unakuta shimo la choo liko ndani. Kwa hiyo mvua ikinyesha kunatoka kama chemchemwe.
Chemchemi.
Hatari. Eh.
Ndio kwa mfano likisema ndo limeshuka.
Umelala sasa na, kuna moja, kuna jamaa ananiambia mimi pale ambapo nimeweka kitanda nilikuwa sijui, nilipeka kitanda ndo ile shimo lipo.
Usiku umelala mwenyewe umejiachia unaisikilizia mvua.
Eh. Eh. Kubwi.
Unajizika.
Eh. Oh, piga kelele usiku mvua inanyesha watu wamelala huko.
Alafu ndo bati linapiga kelele.
Eh, anasikia nani?
Watu shanga vijika visingibodi vyao ndani kila mmoja kwa chumbani kwake.
Eh. Eh.
Na sasa ushaingia kwenye shimo, hizo kelele mpaka zitoke kwenye shimo zipande juu ni leo.
Eh. Eh.
Tayari ushaumia, ushapata madhara.
Eh. Mm.
Kiukweli kabisa madalali wanachokifanya sio kitu kizuri kabisa, yani kwa sababu unahatarisha maisha ya mtu au unahatarisha maisha pia ya watu na vipato, yani na vipato vyao pia, kwa sababu mtu hujui kahangaikaje mpaka kapata hiyo pesa akasema atafute sehemu na yeye akujistiri.
Mm. Mm.
Wewe unampeleka sehemu ambayo unajua kabisa ni hatari kwa afya yake.
Eh.
Kapambana mtu saa nyingine ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, minne anaipambania hiyo hela.
Mm.
Basi apate hiyo hela, apate sehemu nzuri ambayo na yeye hajajihifadhi. Unampeleka mabondeni, mvua ikinyesha nakwambia hai hai, nakwambia amani hakuna.
Mm. Mm.
Wenzako usiku wamelala, wewe nakwambia ndo unatoa maji, unatoa nje.
Mm.
Wenzao wanasema ngoja nikinge maji ya mvua niweke ndani, wewe unatoa maji beseni unatoa nje, unaonekana kama kituko.
Mm. Alafu ngoja kupeleke sehemu mbaya alafu mfate uone.
Anapokuwa mkali.
Kwani akishachukua hela yako tena ana udugu naye?
Eh.
Hai, yani yeye akishakupeleka kashachukua hela yake, yani ndio mshamalizana.
Mm.
Pawe pabovu, pawe pazima, pawe na tatizo lolote, yeye hapamuhusu tena.
Eh.
Ndivyo wanavyofanya madalali. Yani madalali hawana, yani basi.
Kikweli ni watu ambao wanatusaidia sana, lakini wanapoteza mali za watu wengi sana.
Mali zinapotea, fedha zinapotea, mambo mengi sana yanapotea yani. Sio vizuri wanachofanya.
Hivi kuna dalali ambaye anaweza akasema ukweli kwamba hii sehemu sio nzuri, sitaki kupeleka?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Uwezo wa madalali hata hivyo kusema vitu vya kutoka mashambani. Anajua kabisa imali iliyokuja mbovu. Ana ile imefika pale pale sokoni akileta, imefika ile mali ishaharibika. Lakini ukienda ovyo ovyo unauziwa na madalali. Tena anakupiga hela kabisa. Wewe unasema nishachukua hii biashara nikaifungua nifanye biashara, unaharibu tu hela. Yaani ndio siri ya madalali. Yaani madalali hakubali kushindwa, dalali hakubali kushindwa.
Unaweza ukaenda sokoni ukanunua nyanya ile. Nyanya jipu, unajua nyanya jipu? Unajua nyanya jipu? Ile unaichukua unaiweka hapo dakika 2 tunafanya pwa. Kama jipu hivi yani. Inatoka kama jipu hivi tu. Afu inafanya pwa.
Yaani inakuwa yaani ishaharibika kwa ndani.
Ishaoza tayari.
Lakini dalali anakuuzia hiyo.
Lakini ukiona nje nzima.
Kiukweli bwana, mchezo sio mzuri. Tusifanye hivyo. Sawa, kweli tunatafuta riziki, lakini kwenye kutafuta riziki pia tuangaliane na afya zetu na maisha ya binadamu mwenzako, kwa sababu wote tunatafuta riziki. Lakini isiwe kwamba kwa sababu unatafuta riziki utampeleka binadamu mwenzako popote pale. Ushajua kwa sababu nyumba sio nzuri, usiku watu hawalali, unampeleka mwenzako pale, analipa kodi ya miezi 6 ya mwaka, alafu baada ya hapo anakaa siku 3 au wiki. Kikweli na kwa sio vizuri. Mwisho wake unakuta mtu saa nyingine hela hana, inabidi akakae kwa ndugu ili atafute pesa ili kupata nyumba nyingine au chumba kingine. Kwa leo tunafunga mada yetu. Langu jina naitwa Asnati, nilikuwa na Mbwana, nilikuwa na Nasra.